E bana, kumbe Jacqueline Wolper alitupiga na kitu kizito, ikiwa tunaamini amejifungua juzi tu hapa bwana we, hatari sana, na alipewa pongezi mingi pia kwa confidence ambayo amekuwa nayo. So niko na mambo kibao, ikiwemo ni siku gani ambayo Jacqueline Wolper alijifungua, sio hiyo ambayo wewe umekuwa unaamini, kwa sababu 40 ya mtoto tayari imekwisha kufika. Sasa unajiuliza amejifunguaje juzi, lakini jiko na taarifa nyingine pia hapa ikiwemo vile ambavyo amekuwa akienjoy since amejifungua, ni bata tu raha pale pale. Pongezi mingi zikufikie Rich Mitindo brother ambaye umetutoa kimasomaso boys wote ambao tulikuwa tunaonekana kazi kama imetushinda hivi bwana.
Na nafikiri pia kwa sababu watu walikuwa wanazungumza mengi sana bana, Jackie kajua kutunyoosha ise, hatari sana. Noma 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 sana. Sema kama utashindwa kumpongeza Rich Mitindo kwa alichokifanya hapa, mwanangu, utakuwa na matatizo yako. Anasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Hivyo ndivyo mambo zinavyodaiwa bwana. E bana, Wolper Stylish, mama mwenye mitindo yake town, ametupiga na kitu kizito baada ya sisi kuamini kwamba Jacqueline Wolper kajifungua juzi, na tulitoa pongezi zetu mingi. Mimi nakumbuka hapa watu wakidai kwamba kweli Jackie ana confidence ya ajabu, kwa mfano kujiamini kuweka mimba hadharani mpaka time ambapo yupo hospital. Tuliweza kuona pia akiandika kwamba nashukuru nimejifungua salama, akimpongeza Rich Mitindo na vitu vingine kama hivyo hapo. Hiyo video ilikuwa inamuonyesha Rich Mitindo akiwa amelala pembeni yake akienjoy baada ya mwanamke wake sasa kujifungua au baada ya kuvuna matunda ya kile ambacho yeye alikuwa amekifanya. Bwana bwana, sema fresh Jacqueline kwa kile ambacho umeweza kutufanyia. Mimi niseme tu kwamba tumeenjoy kinoma noma kwa hiki ambacho Jackie kakifanya, kwa sababu mwisho siku mtoto si mtoto bwana. Basi bwana, ndo hivyo, nikujuze kwamba Jacqueline Wolper alijifungua ile time ambayo Mange Kimambi alianza kutujuza kwamba Jackie si mjamzito eti tu wa mtoto wa pili, kwa sababu taarifa juu ya ujauzito wa pili wa Jacqueline Wolper zilianza kuwachanganya watu hivi kwamba inawezekana vipi Jacqueline Wolper mara hii tena amepata ujauzito na vitu vingine kama hizo hapo. Lakini wengine wakasema pia kwamba Rich Mitindo kaka kaupiga mwingi bana. Hasa hiyo time wakati watu wanazungumza hivyo, Mange alitujuza kwamba jamani, Jackie kashajifungua, si mjamzito tena, ila amekuwa na kasiri kidogo. Na wengine wakaenda mbali zaidi kwamba amepata wapi ujasiri kama Wanandi kuonyesha mimba yake Jacqueline Wolper. Na tunafahamu Jackie amekuwa mwoga sana, ukizingatia amepitia vitu vingi sana kwenye harakati za kutafuta mimba. So tukaamini maybe ni hizi mambo za Mwenyezi Mungu ambazo anaamini siku hizi, cause amekuwa mtu wa kuandika maneno ya matakatifu sana kwenye mitandao zetu za kijamii. Lakini pia tukaenda mbali zaidi kwa kuamini kwamba inawezekana kila kitu chini ya jua kama utaamini, yani achana tu na hizo mambo za kimungu, lakini maybe nataka aone wanadamu mnawezana nyinyi. Nakumbuka kuna fansi mmoja alimpa moto Nandy, alimwambia unajiamini vipi kutuonyesha mimba yako? Hujui dunia imebadilika, watu wanapiga vitu, kuna watu wanakaa na mimba mpaka miezi 12 siku hizi, watu wanafungana, sijui wenyewe anaitaga hivyo au vipi bwana. Asa kumbe Jackie bwana Jackie ni wewe. Hapa imebidi ni pause kidogo bwana, kwa sababu mimi ni moja kati ya washikaji ambao walitoa pongezi kwa Jacqueline kwamba dada umejua kutufurahisha, umeona nirogeni tuone, kwa sababu hivyo ndivyo alivyozungumza Nandy. Nandy alisema hebu ni testini afu niwaonyeshe who I am. Bwana. Sasa kumbe bwana Jacqueline Wolper kajifungua kitambo, 40 imefika. Hii ndo limekuwa tatizo. Watu wanajiuliza hii 40 imefika, huyu mtoto juzi tu. Na moja kati ya kitu ambayo ilianza kulishtua kidogo ni mara baada ya kuoneshwa yule mtoto akaonekana Jackie kambeba, mbona kama mkubwa hivi, anaweza hata kusukwa mabutu. Unajua kile kitoto ambacho mtu kajifungua jana kiwezi kuwa kikubwa kiasi kile bwana. Sema Jackie ulitupiga dada. E bana, Bongo Movie watabaki kuwa Bongo Movie tu, na hii ni moja kati ya movie ambayo tumekutana nayo kwa dada yetu Jacqueline Wolper. By the way, hatuna baya, sina mpongeza kwa sababu mwisho wa siku watoto wamekuwa wanatafutwa sana siku hizi bwana. Dada zetu unajua wana mambo mengi sana. Tatizo mmekuwa mnajichokoroa sana sister zetu bwana, mpaka mimba zikubali. Unajua mpaka inafika time mtu anaamua kubeba ujauzito huku nyuma mbanga zinakuwa zimepigwa mingi sana. Na nilisema pia kwa mujibu wa utafiti ambao ulifanywa na wataalamu, sababu kubwa pia ambayo inapelekea gerozi wengi siku hizi kutokunyaka ujauzito ni ile kujitoa toa sana ujauzito na nini, mimba zisizotarajiwa. Sasa ikifika time mtu anahitaji mtoto inakuwaga ni changamoto bana. Mimi nikupange tu mtoto wa kike, ikitokea time umepata ujauzito na uko home, wewe bora ufukuzwe tu nyumbani kapambane, kuna siku watakuheshimu.
Lakini mwanao akiwa mkubwa utavuna kile ambacho walikipanda fresh tu. Lakini ukiwa mdogo nini, unaogopa maskani, unaogopa washikaji watakucheka. Mtoto akikua unaendelea na mbanga zako, though katikati hapa kuna ugumu fulani hivi. Basi sawa bwana, mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber.